Akafanya mchezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiburi kinamsahaulisha, kiburi kinamfanya mtu ajione yuko zaidi. Allah akamletea jeshi la mbu tu, kama anavyosema watu wa Tanzania, jeshi la mbu. Lakini mbu hao kwa sababu ni jeshi lililokuja kwa ajili ya kuwashughulikia watu, yule kinachomfanya atakabari nini? Ni jeshi, si watu wake wanaomuunga mkono, chawa wake. Allah akaleta chawa wake, naye akaleta mbu tu. Mbu wale kazi yao ni kuja kunyonya damu, akitia ule mti wake akivuta na lita 5 zishaondoka. Sasa lililoletwa ni wengi mno kiasi kwamba jua siku hiyo halikuonekana, mpaka nyama wala si mbu wa kawaida hao. Lile jeshi ikabakia mifupa. Akasema huyu bado, huyu anatakiwa kwanza aishi apate adhabu ya Mwenyezi Mungu duniani, huyu siye. Yeye akaingiziwa mbu mmoja tu, akaingia kwenye pua yake, akaenda akakaa kwenye ubongo. Kazi yake ni kumsumbua huko kichwani, hafi. Na kama mtu kaingia kitu kwenye kichwa, anachokifanya nini? Si lazima ajigonge gonge hivi, eh? Ili kupata uwe na kihisi kwamba anaweza akaenda upande mwingine. Tangu anagonga na mkono mpaka akaajiri mtu special kwa kupiga gongo. Watu wa tafsiri na historia wanasema miaka 400 yuko katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kilichomponza nini? Ni matumizi mabaya ile nafasi, yakatengeneza kiburi.